BMG, pamoja daima.
Mimi naitwa Steven Safe, mkurugenzi mkazi wa Sparkassen Stiftung Tanzania au kwa kifupi DSIK. Leo ni siku yetu mahususi kwamba tuna mdahalo hapa kwenye chuo cha benki, Benki Kuu, na mdahalo wetu tunataka kuzungumzia kwamba ni nini mchango wa jamii katika kuimarisha elimu ya fedha na utamaduni wa kujiwekea akiba kwa watoto na vijana. Tumeona kwamba elimu hii ni muhimu sana katika kumjenga mtoto tangu akiwa mdogo mpaka atakapokuwa mtu mzima kuweza kufahamu umuhimu wa elimu ya fedha na kuwa mtumiaji mzuri wa elimu ya fedha pamoja na elimu ya fedha jumuishi. Elimu ya fedha imefundishwa sana nje ya nchi, imefundishwa sana kila mahali na hata kwenye familia zetu kuna elimu ya fedha. Lakini leo tumeona kwamba tuibue mjadala huu ili iwe chachu ya kuweza kufundisha elimu ya fedha katika mashule kuanzia shule za primary mpaka vyuo vikuu, ili watoto wetu wapate kuwa na uelewa wa elimu ya fedha katika kujenga uchumi wa mtu mmoja mmoja, wa familia, wa pamoja na wa nchi. Mdahalo huu ni mahususi unatufikisha mwaka 1924 kule Milani, Italy, ambapo wenzetu wa mabenki ya akiba ya Ulaya waliamua kuwashirikisha walimu, wazee wa dini au viongozi wa dini, wanafunzi na walimu wao pamoja na wanamichezo, wakina mama katika vikundi vyao, kwa sababu wakina mama kwa kweli ndio wakati wote wako na vijana wetu. Vile vile wanamichezo wote wamehusishwa. Kwa sababu gani? Hawa wote kwa namna moja au nyingine ni rahisi sana kuweza kuwafundisha watoto wetu. Kwa leo tumefanya replica mwaka 1924 kwa kuweza kuwaita wote hao ili tuweze kujua tufanyeje elimu ya fedha iwafikie wananchi wote wa Tanzania.
Endapo elimu hii itawafikia wanajamii, kutakuwa na manufaa gani pengine?
Manufaa ni mengi, manufaa ni mengi sana. Moja, labda nitoe mfano ndio itaweza kueleweka vizuri. Fikiria mkulima ambaye kafanya kazi kwa mwaka mzima, lakini ikifika mwisho wa mwaka kavuna, kauza, tuchukue mfano kapata kama milioni 7, lakini utashangaa ikifika mwakani hana hela hata moja, anaenda kukopa 400,000 kwa ajili ya kuulia wadudu. Sasa unajiuliza swali, alishindwa kupanga mipango yake mpaka hata 400,000 hawezi kuziweka ili aweze kuja kuzitumia mwakani, badala yake anaenda kukopa benki. Hii yote ukiangalia ni kwamba kuna ukosefu wa elimu ya fedha. Angekuwa mkulima wetu huyu ana elimu ya fedha, kwa vyovyote vile angeweza kuweka akiba yake akijua kwamba mwakani nitaihitaji tena, badala ya yeye kwenda kukopa benki.
Mdahalo huu ni sehemu pia kuelekea kwenye maadhimisho ya siku wiki ya akiba duniani. Mtashiriki pia vipi kuelekea siku hiyo na maadhimisho yenyewe hayo ya kilele cha wiki ya akiba duniani?
Nashukuru sana kunikumbusha. Mdahalo huu ni kweli kwamba ndio kianzio cha siku ya kuweka akiba duniani. Tunasema kuwa mwerevu, weka akiba. Mdahalo huu utatuonyesha kwamba hapa Mwanza kwa kuanzia tumeweza kufundisha shule zaidi ya 14 elimu ya fedha, shule za private, na sasa hivi ninapozungumzia kesho tutazungumzia vile vile vitabu vyetu ambavyo tayari kwa sehemu kubwa vimeshahakikiwa na wataalamu wa taaluma ya uandishi wa vitabu vya wanafunzi. Kwa kesho tarehe 30 itakuwa ndio kilele cha elimu ya fedha duniani, na sisi tutakuwepo viwanja vya Furahisha. Na waomba wananchi wote wa Mwanza wote mfike viwanja vya Furahisha, muwaone watoto wenu wanavyozungumzia elimu ya fedha, na kwa kweli nadhani kila mtu atafurahia sana, na watu wote nadhani wataanza kuona umuhimu wa kuweka fedha kwa ajili Ya matumizi yao ya baadaye. Tusisahau kwamba fainali uzeeni, na katika hali yoyote ile usitegemee kwamba jirani atakuja kukusaidia, ndugu atakuja kukusaidia, kama huwezi kuweka akiba yako kwa ajili ya matarajio ya baadaye. Tunawataka watoto wetu waweze kuweka fedha na waondokane na kusema kwamba ponda mali kufa kwaja, huwezi ukajua utakufa lini.
Asante. Labda kwa kumalizia kwa ufupi tu, kwa wasiolifahamu shirika lako unaweza ukalielezea vipi?
Shirika letu linaloitwa German Sparkassen Stiftung Eastern Africa au kwa kifupi DSIK ni shirika lisilo la kiserikali, lakini linafadhiliwa na serikali kuu ya Ujerumani. Shirika letu limeanzia pale Ujerumani kwa maana ya kufundisha ndugu zao wa Ujerumani ya Mashariki baada ya ule ukuta wa Berlin kuvunjika, na walipoona kwamba ndugu zao wana kila kitu lakini hawana elimu ya fedha, kwa waliamua kuwafundisha elimu ya fedha, na walipoona kwamba amefaulu, walifundisha nchi za Ulaya ya kati ambazo zilikuwa chini ya shirikisho la Urusi. Walipoona wamefanikiwa na Ulaya, walienda Amerika, waenda Asia na sasa hivi wako Afrika. Shirika letu makao yake makuu yako Rwanda, Kigali, na tuko katika nchi zote za Afrika Mashariki isipokuwa Sudani ya Kusini, na kwa Tanzania makao makuu yetu yako hapa Bwiru, Mwanza.
Okay, asante.
Asante sana na kushukuru sana.
Okay.